Hili tukio lilivyotokea hapa, yani nimelipokea kwa uchungu sana, kwa masikitiko sana. Yani nimepokea kwa uchungu na masikitiko sana. Na mtu kama huyu, bora mtu mwingine afe, lakini sikulikoni mke akuachia watoto bado wadogo. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba mtoto akilia pale unamkumbuka mkeo.
Matibabu.
Siku ya tukio mimi nilitoka kwenye muda wa saa 1 ya jioni, nikamchukua pikipiki ikamleta mpaka hapa. Kufika hapa saa 2 ile tukakaa si tukaingia kwenye muda kama saa 2. Tulivyoingia saa 2 ile ikabidi nikaja na wamama wawili nikawauliza, mkaulize kule kinatakiwa nini? Wakasema kwamba kuna dawa zinatakiwa kwenda kununua. Ikabidi mimi nikaenda kununua zile dawa, drip mbili na pamba na mabomba ya sindano na vichupa vya kuzuia damu viwili. Nikapeleka kule wamama nikawauliza, jamani muulizeni, je, kuna nini tena kinatakiwa? Wakasema kwamba hamna, huu ni uchungu kama kawaida. Ikabidi pale si tukakaa mpaka saa 6. Nikawatuma tena wale wamama, jamani nendeni kule, je, kesha nani hii kesha hudumiwa? Wakasema kwamba huu ni uchungu kama kawaida tu, wewe nenda kesho uje. Ikabidi nikaondoka ile muda wa jioni ile, kwenye muda wa saa 6 tunaondoka. Asubuhi nakuja nakuta mgonjwa wangu kafariki. Haya maelezo aliyotoa Mheshimiwa Waziri nashukuru sana, ili hapa wanawake wazidi kusaidiwa kwa uzuri, kwa sababu hapa tulikuwa tunaonewa, lakini maadamu kaja mkubwa kidogo itakuwa afadhali. Wangu tumebahatika kupata watoto wanne, mmoja ndio alikuwa bahati mbaya huko nyuma, kwa hiyo wote ni wazima, wapo wanne. Ulezi kwangu sasa hivi umeshakuwa mgumu, mpaka watoto watoke shule ndo niwape huyu mtoto. Yaani malezi kwangu mimi ni magumu, mabaya tuseme. Ubaya wake mimi mwenzangu alikuwa anakaa na watoto, mimi naenda zangu shamba. Sasa hivi mimi ulezi umekuwa umenilemea mimi. Nikae na mtoto siku ya Jumamosi na Jumapili ndo yeye anipokee mdogo, muwe mwanangu huyo wa kike ndo anipokee watoto. Kwa hiyo unakuta kwamba ulezi umeshaniegamia mimi. Yaani jambo nasikitika sana hili jambo. Mimi hivi sasa hivi ninavyojifikiria kwamba pengine nikae kidogo ili nipate mke mwingine anisaidie ulezi. Kwa sababu hawa watoto wanasoma na kuanzia leo wanaanza mitihani, utakuta kwamba sina, inabidi nikae hapo, baadaye nije nitafute mke mwingine. Huyu mkubwa yuko miaka 15 na anasoma darasa la 6. Mimi naomba ombi langu kwa serikali wanisaidie hawa watoto wawekewe bima, alafu mimi mwenyewe angalau nijengewe, nipewe mazingira mazuri. Mimi ombi langu kwa serikali, hawa watu yani wafungwe, sio wafukuzwe kazi. Wakifukuzwa wataenda kuomba kazi sehemu nyingine. Ninachotaka kwamba wafungwe ili kutokee sehemu nyingine wengine nao. Swala hili mimi limeniuma sana na sintosahau hichi kitendo.
Binafsi ninachodhani, kwa sababu ni mwanamke maskini, tumwache. Angekuwa mke wake, dada yake, shangazi yake, asingefanya alichofanya. Mganga mkuu wa serikali unaweza ukusipende, lakini hili lazima niseme, tunao wajibu wa kuwalinda wananchi maskini. Angekuwa tajiri asingeachwa hivyo. Maamuzi ya haraka yangefanyika. Ambulensi ipo, mafuta yapo, mnashindwaje kumpeleka Mkata? Angekuwa dada yake, mke wake, mdogo wake, angemwacha mtu ateseke? Naomba sana, miaka 7 nimesimama na wataalamu wa afya, madaktari kuwalinda, lakini kwa kweli hatuwezi kukubali kuvumilia uvunjifu wa maadili, weledi na miongozo ya kutoa huduma za afya. Anashindwaje kumpigia mganga mkuu wa wilaya, nina tatizo 1 2 3? Hakufanya. Marehemu Mariam ameachwa anateseka kuanzia saa 2 mpaka saa 9 za usiku. Si sawa. Marehemu Bi Mariam hakufanyiwa upasuaji sio kwa sababu alishindwa kutoa 150,000, lakini kwa sababu wataalamu husika waliopaswa kusaidia huduma za upasuaji hawakuweza kupatikana. Hiyo ndiyo sababu na siyo fedha.
Hi guys, kwa majina naitwa Paulina Bakari, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College. Nasoma kozi ya makeup.
Kwa sasa nina mwezi mmoja na nusu. Nimejifanyia makeup mwenyewe, najua kufunga maremba, nachora wanja mzuri, tunabadilisha pia mitindo ya nywele. Pia napenda kuwakaribisha wanafunzi wote wa jinsia zote, wanawake kwa wanaume, tuje tujifunze Nifo Beauty College. Mnapitwa na mambo mengi, mambo mazuri jamani. Waini, hii ndo nafasi yetu. Usibweteke nyumbani. Chuo chetu kipo Mwanza, mitaa ya Uhuru, karibu na Deluxe Hotel. Wote tunawakaribisha, tunawapenda. Bye.
Chuo cha Nifo Beauty College kipo Mwanza, barabara ya Uhuru.
Hello, kwa majina naitwa Eda Joseph, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College. Ni mwanafunzi ninayeishi hostel. Mazingira ya hostel ni mazuri, pia ni salama kwa mwanafunzi.
Nina muda wa miezi 2 sasa na ninajua makeup aina zote na ninaweza kupamba biharusi, mabridals wake, kila kitu. Walimu wetu ni walimu wazuri, wanaelekeza vizuri. Pia mazingira ya kujifunzia ni rafiki kwa mwanafunzi. Napenda kuwakaribisha wadada, warembo, mje mjifunze kozi ya urembo kwa sababu inalipa hapa mjini kwa sasa hivi. Pia ni nzuri, karibuni sana. Ada za hapa chuoni ni nafuu, unaweza ukalipa kwa awamu pia. Asanteni.
Tupigie simu 0759665555 au 0677555550. Karibuni sana Nifo Beauty College.
Ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Rebate karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za Home Beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.
DDF Herbal Clinic, Herbalife Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.